Kundi la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda ambao wanaudhibiti mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaapa wanataka kuendelea kupigana na kuipindua serikali ya Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, wamesema kwamba watapambana hadi kufika katika makao makuu ya nchi hiyo. Waasi hao wamesema hayo wakati rais wa DRC Felix Tshisekedi akitoa wito wa jeshi kuimarishwa na kuungwa mkono ili kukabiliana na waasi hao, huku waziri wake wa ulinzi akifuatilia mbali uwezekano wa kufanya mazungumzo. Waziri wa ulinzi wa DRC Guy Kabombo Muadiamvita amesema ameelekeza kwamba mipango yoyote ya mazungumzo na waasi wa M23 ifutiliwe mbali mara moja na kwamba lazima kuwe na mpango mahususi wa kuweza kuwadhibiti M23. Hata hivyo, katika ujumbe wa video, Muadiamvita amesema kwamba watapigana kabisa na kama watashindwa watafia ndani ya Kongo. Waasi wa M23 wameonyesha lengo la kutaka kuongoza mashariki mwa DRC na kusema wapo tayari kwa mazungumzo na serikali ya Tshisekedi. Lakini Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo Rwanda ni mwanachama pia imependekeza mazungumzo kufanyika katika kipindi hiki ambacho kimekuwa na sintofahamu ya mapigano ya mara kwa mara baina ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waasi hao wa M23. Lakini kimsingi M23 wanaapa kusema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kuipindua serikali ya nchi hiyo ya Rais Felix Tshisekedi. Wamesema katika kipindi hiki wanahitaji kuona watu wa Kivu wakiendelea kufanya shughuli zao, lakini wamesema mpango wao ni kuelekea hadi Kinshasa kwa ajili ya mapambano zaidi. Kiongozi wa waasi hao ambaye wapiganaji wake wameuteka Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameapa kuendelea na mashambulizi hadi katika mji mkuu. Corneille Nangaa ambaye anaongoza muungano wa makundi hayo ya waasi ambayo yanajumuisha M23 amesema lengo lao kuu ni kupindua serikali ya Tshisekedi na kwamba wanahitaji kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zinasema waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda kwa sasa wanasonga mbele kuelekea Bukavu, lakini jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikishirikiana na Burundi wameweza kuwadhibiti katika jiji la pili kwa ukubwa katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini, licha ya wito wa mataifa kusitisha mapigano. Katika hotuba ya televisheni baada ya kuanguka kwa Goma, Tshisekedi alisema mwitikio wa nguvu na ulioratibiwa ulikuwa unaendelea ili kutoa tena eneo kutoka kwa waasi. Alisema zaidi kwamba tunahakikisha jambo moja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitoruhusu kufedheheshwa au kupondwa, tutapigana na tutashinda, alisema siku ya Jumatano jioni. Mapigano hayo yamewalazimu takribani watu 500,000 kuondoka kwenye makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Siku ya Alhamisi, Nangaa alitambulisha waasi hao kama wasimamizi wapya wa Goma, akiwaambia waandishi wa habari kwamba ndio wamekita mzizi katika eneo hilo. Lakini wakati huu akizungumza tena na waandishi wa habari, anawaambia kwamba mpango wake ni kuipindua serikali ya Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.